Tuelekee kaunti namba 23 ambapo muungano wa mafundi wa ujenzi eneo la Lokichar huko Turkana wamesusia kazi na kufanya mgomo kwa kile wanachosema ni kwamba wanapewa malipo duni na waajiri wao licha ya kufanya kazi katika mazingira magumu. Mafundi hulipwa shilingi 1000 Turkana na wasaidizi wao wa kazi ya mkono shilingi 500. Pesa wanazosema hazitoshi.
Bila maneno hatuumizi mtu, hatudhulumu mtu. Sisi ni haki yetu tunataka.
Tukakaa chini kama mafundi tukasema, je, kila kitu imepanda, tutafanyaje ili na sisi naye tuweze kupata kitu, ili tuweze, ukipata saizi rent, nyumba rent imepanda, ukikuja kwa mama ya mboga, mboga imepanda. Mtu ya mkono analipwa shilingi 500. 500 hii ajekula lunch, ajekula supper, amekunywa chai asubuhi. Inafika jioni unapata huyu mtu ambaki na 100. Hii 100 atafanyia nini nako na familia? Unaona hii maisha imekuwa mbaya.
Sasa ndio tumekuwa na mashida siku ya leo, tuliamua kabisa tukiwa mafundi tusiende kazi, tulilie community waone ya kuwa hakika hii pesa inaweza kutusaidia. Ndio ikaonekana tuwe na lengo moja ya mafundi, tusimamishe kazi, tueleze wananchi.
Sasa hii shilingi 1000 imetushinda sisi hata gharama tu ya nyumbani, na bado manyumba ndio hizo zinatuhitaji, takana tulipe school fees, nayo watoto wanasoma. Kwa hiyo 1000 kwa fundi sasa tayari kutoka asubuhi lunch, breakfast umekunywa 100, lunch umekunywa 100, umekula 100. Hii 800 ile inabaki haitoshi gharama ya nyumbani.